Tuliona story mtandaoni kuhusiana na Billnass kudaiwa ya kwamba anaazima magari. Hii ilikuja baada ya kuonekana ile gari ambayo alimzawadia Nandy kwenye siku ya birthday yake kwamba haonekani nayo tena Nandy na ameonekana nayo Harmonize. Story nyingine zikaenda mbali zaidi baada ya yeye mwenyewe Billnass kushare gari ambayo ilionekana ndo amenunua. So watu wakasema ile gari ya mara ya kwanza waliazima na walimrudishia mwenyewe gari yake, ambapo ndio Harmonize ameenda kuinunua kwa yule jamaa. Lakini mbona Defender nyingine imeonekana na amedai ya kwamba ameinunua South Africa, imekaaje? Hiyo story yote leo tuko na Billnass anatuelezea kile kilichotokea. Ni kweli ameazima magari, kile ambacho alikishare mtandaoni kumshukuru Mungu kuhusu kuazima magari na kusema kama atamruhusu aazime watoto pamoja na majumba, basi itakuwa ni mwaka huu 2025 atalifanya hivyo. Kingine ni ile ajali ambayo alisema ameipata na alipata na gari gani na damages koje na mengine. Huyu hapa ni Billnass anafunguka na mimi.
Gari iko moja, haziko mbili, na ambayo nimepost na ile ni tofauti.
Mm. Mm.
Ya, kwa sababu unajua mimi nilinunua, nilitaka gari kwa ajili ya zawadi.
Eh.
So zawadi lazima pia unampa zawadi naye aipende, umeelewa?
Eh.
So gari ilikuja ile ya kwanza na anauza namfahamu kwa sababu ana gari nyingi na nini. Kwa hiyo kwa wakati ule option alikuwa nayo ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akanipa option ile, akanipa na option nyingine tena, bwana, hii inaweza kupatikana South Africa, hii gharama zake ziko hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo nikamwambia acha tuanze na hii ambayo iko
Mm.
kama nitampa option muhusika atakayoipenda ndio hiyo hiyo.
Mm.
Kwa hiyo it's simple as that yani.
Okay, so kilichokuja kutokea ukairudisha ile ukaagiza nyingine ama umezichukua zote mbili?
Ya, nikarudisha ile, nikakonektiwa kwa sababu mtu ambaye analeta zile gari anatoa straight from dealership South Africa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo aliniconnect South Africa kwa ile ambayo kwa sababu kwa nionyesha picha za hii
Mm. Mm.
ambayo ina mabody kit na nini, na mwenyewe ndo alipenda hiyo zaidi. Yeah, kwa hiyo nikasema acha niifuate tu mwenyewe nione kwa macho kama ambavyo hii ilikuwepo Bongo niliiona kwa macho hapa hapa.
Mm. Mm.
Yeah.
Ba, okay. Na wengine waliosema gari ile ile ambayo ulikataa ndio hiyo anaichukua Harmonize, ni kweli? Kuna siku ulishoot video ukiwa wewe na Harmonize mmepaki wote hizo hizo gari moja zinafanana.
Yeah, ndo ile ile gari amenunua Harmonize.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Na yeye mhusika vipi? Ndo zawadi sasa hii ameipenda ama
Of course, ndo maana niliifuata na ameipenda na ndo anatumia.
umemwambia Mungu kwa mwaka huu magari basi? Na kuna namna ulitumia kauli fulani kama umeadhimisha sana magari ya watu. Ile eh.
Yeah, kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinachekesha sometimes.
Mm.
Mfano cruiser yangu mimi ninayo since toka mwezi wa pili mwaka huu, ina almost miezi 10 sasa mpaka imepata ajali na nini.
Eh. Eh.
Sasa mtu anakwambia gari unazima, unaweza kuazima gari ya mtu kakaa nao miezi 10, mwenye gari anakuwa yeye anafanya nayo nini? Toka mpya nimeenda kuichukua zero mileage, nimeendesha kutoka South Africa hadi hapa, akili tu ya kawaida gari nayo toka mwezi wa pili.
Mm. Mm.
Haya, Range Sport ambayo alinipaga Nandy zawadi ilikuwa mwaka 2021 I think, sio miaka 3 sasa gari nayo.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mtu anaweza kuazima gari miaka 3, basi tufanye na zikodi.
Mm.
Kukodi Range kwa siku ni bei gani?
Si chini ya 500,000, sijui 300,000.
Basi sawa, mimi nimekodi katika miaka 3, inakuwa bei gani nimetumia?
Hela nyingi sana.
Kwa vitu vingine it's simple. Uongo unajua haukaagi muda mrefu, ukweli ndio unadumu. Na gari zote ambazo nimewahi kununua kuzipost zote zipo nyumbani, muda wote ukitaka unaweza kuja kuziona na document zake na kila kitu.
Ba, okay. Okay, moja ya gari ambayo uko nayo ni ipi ambayo ulipata nayo ajali?
Land Cruiser ZX.
Okay, na iliumia sana maana uliweka wazi namna ambavyo. Mm.
Iliumia kwenye taa na ya sana sana taa na bumper, kwa sababu ni gari fulani strong.
Mm.
Kwa hiyo hizo sehemu mbili tu, taa na bumper. Taa ndo naweza kusema ndo damage kubwa, kwa sababu taa haifai, lakini vitu vingine viko sawa, yani hamna kitu kile sema ina issue, kwa sababu hamna airbags zilizotoka, hamna sehemu ya engine part iloguswa, haijaguswa radiator, haijaguswa kitu chochote, ni body kit na taa yeah.
Mm.